Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu, nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Hapa Linda Mwananchi kuna shida, na kinachoonekana ni kwamba waliamua watampiga Edwin Sifuna mpaka dakika za mwisho, lakini sasa ndo ishara ya kupanda. Unapandaje kama upigwi? Wakiona kabisa unajaribu kupanda hivi lazima watakupiga, na hivi ni vitu ambavyo inabidi Sifuna aishi nazo. So mara ya kwanza ilikuwa ni big win kwa Sifuna kwa sababu huko Registrar of Political Parties walisema sawa, mnaweza mkajipanga tena mrudi ili tuone kama mnaweza mkarejista chama. Sasa ikawa tena taarifa ya pili kwamba kuna big blow, kwa sababu tena Linda Mwananchi wanashtukia tu kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna chama kingine tayari, yani watu wako huko nje wanaangalia, jamani, wanashangaa vipi tena hii Linda Mwananchi ni gani? Hii nyingine ni gani? Mbona kama haieleweki vitu. So according to the Office of the Registrar of Political Parties, the proposed Linda Mwananchi party name will undergo a fresh review after its initial application for registration was rejected. The latest development comes as the Linda Mwananchi movement continues efforts to transition into a fully registered political party ahead of the 2027 general election. And officials indicated that the first application was not approved due to concerns identified during the registration process, prompting the need for a further review before a final determination is made. So the registrar stated that the assessment will establish whether the proposed party name complies with the legal requirements governing the registration of political parties in Kenya. The review expected to determine if the name satisfy all statutory conditions, including compliance with the regulations designed to prevent conflicts with the existing political parties. Leaders associated with the Linda Mwananchi movement welcomed the decision to reconsider the application, expressing confidence that the registration process will proceed in accordance with the law. They reaffirmed their commitment to meeting all the requirements set by the registrar and indicated that they are prepared to submit any additional documentation or information necessary to support the application. So the review comes as the movement continues to expand its political activities across the country. Organizers have announced a series of public engagements, including a major rally planned in Homa Bay, where leaders are expected to discuss governance, economic issues, and the country's political direction with supporters. Political analysts, of course, different people believe the outcome of the review could influence the movement's preparations for the 2027 general election. Approval of the proposed name will allow the group to proceed with the remaining stages of political party registration, while a rejection could require the movement to adapt a different name before continuing with the process. The Office of the Registrar of Political Parties has also reminded all political organizations seeking registration to comply with the relevant legal framework. The office emphasized that proposed party names must not conflict with those of existing registered parties and must meet all statutory requirements. Sawa? So Linda Mwananchi hapa ni kama wana kibarua kingine. And I don't know kama watatwist jina because sasa what's happening ni kwamba kuna watu tayari walienda kuregister. Sasa Wakenya sometimes jamani, mnajua vizuri Linda Mwananchi hii nyingine hii hapa ndo kubwa na ndo inajulikana, si muende tuna jina lingine? Mbona kama tena lazima tuvurutane issue hii kama jamani, sometimes inashangaza sana. So hapa baadaye, the push by the Linda Mwananchi movement to become a fully registered political party has suffered a major setback again. Sasa after it emerged that another political outfit using the name Linda had already secured key approvals from the Office of the Registrar of Political Parties. So watu wakakimbia huko mbio mbio, kwenda kuzuia. The party known as Liberty National Democratic Alliance, Linda, says it was founded in 2024, wanasema hivyo, and has already received approval for its name, ideology, constitution, manifesto and nomination rules. Its leaders announced that the party is now in the final stages of obtaining full registration. 2024 kama mlikuja na chama jamani, mbona sisi hatuwajui na hatujawahi kuwaona? That's the only swali ambalo watu wanajiuliza. So the development comes just days after Linda Mwananchi leaders led by Nairobi Senator Edwin Sifuna versus the ORPP seeking to register their political outfit ahead of the 2027 general election. So according to Linda Party leadership, the movement was established To promote constitutionalism, the rule of law, human rights, and good governance. The party also revealed that it will soon be officially launched. Meanwhile, Linda Mwananchi is still appealing on earlier decision by the Registrar of Political Parties to reject its proposed name, Linda Mwananchi Party of Kenya, LMPK. The registrar reportedly cited similarities within or with the existing political party names and slogans, as well as concerns that approving the name could create confusion. Now, the latest development presents a fresh hurdle for Sifuna and his allies, who have been working to transform the Linda Mwananchi movement into a fully fledged political party as they prepare for the 2027 election. So let's wait, wacha tusubiri tuone ni kitu kipi kinaendelea. And again, najua bila chama inaweza ikawa ni vigumu, and that's the reason why lazima wapambane mpaka dakika za mwisho wawe kwenye chama. It's either wawe kwenye chama au watengeneze chama. But when it comes to Sifuna, sisi tulikuwa tunasema Sifuna awe na chama chake. Of course, kwa watu ambao wanaiona hiyo future kwa Edwin Sifuna, na mimi nakuwa miongoni mwa watu ambao honestly speaking, hata kama mimi ni mwanahabari, sidhani kama nitaanza kumwambia oh, I don't have anything to say na, no. Sifuna ni mtu ambaye tayari siku zake za usoni zinaonekana, yani ziko vizuri kabisa na anatakiwa kuwa na chama. Kuna advantages nyingi sana za chama. Bila chama kazi ni ngumu sana eh. Chama kinakupa nguvu fulani. Number one, inaonyesha uzito wako. Uzito wako sisi tutaangalia sio kwa maneno yako maybe, sio kwa kazi zako maybe. Uzito wako tunaweza tukaiona kwa una wabunge wangapi, una senators wangapi, una governors wangapi. Yani wewe sehemu una control inatoshana vipi, ndo mara nyingi watu wanatumia kuwa na nguvu yako. But another thing, huwa inakusaidia hata kupiga vita za siasa. Siasa kuna vita nyingi. Siasa kuna vita nyingi sana, ndo kuna impeachment, kuna kusukuma ajenda fulani, kuna vitu vingi sana, kuna vita vya siasa ambavyo lazima unapiga tu ukiwa strong. Ukiwa hivi hivi, unaweza ukapitia shida sana. Lakini pia lastly inafanya mnakuwa pamoja for a very long time. You know, for example, this is ODM. Kuna muda mnakutana, mnaongea, mna discuss vitu vya chama, mnatengeneza, mnapata ma ideas, unanielewa? Inafanya mnakuwa pamoja. Lakini kama yule yuko huku, yule huku, mwingine yuko huku, sometimes inakuwa vigumu sana. Anyway, before tumalizie, jamani, Gachagua anasema jamani, nyinyi ndo hamnielewi. Sawa, watu si tu kwamba mimi nina roho mbaya, si tu kwamba nawachukia. Sasa hii ugomvi wa opposition ambayo inaendelea huku na kule. So Riggy G, hebu msikilize hapa alichokisema ndo tuzungumzie.
Tukuje kwa hoteli tuulize sasa tumefunga, nani atatuongoza? Si ndio? Si iko namna hiyo. Kama tumefunga, we lock Ruto out of the country. Then we have a sitting now in a 5-star hotel. Tukule vizuri nini nini, soup nini, kila kitu tukae mzuri. Lakini saa ile tumefunga. Sasa unaenda kukula na hakuna kazi umefunga. Kwani unatakiwa kule chakula bila kufanya kazi? We first lock the country. Na ndio watu wengine nasema ati I am too rigid. I'm not. I'm just strategic because I've been in this game before. How did William Ruto become president? Niliingia hii mlima nikafunga. Si ndio? Nilifunga sikufunga. That is how he became president. How did Uhuru Kenyatta become president? Tulifunga mlima na Rift Valley. How did Mwai Kibaki succeed? Tulifunga, tukafunga pande hii na pande hii na pande hii. There is no other formula ya kuchukua kiti ya urais na kutoa rais ako kwa kiti. It's not a walk in the park. That is the truth. Na ndio mimi nakuwa hard working. I work very hard because it's a difficult job. Kama angekuwa ni rais mpya anaondoka, hatungechoka vile tunachoka, lakini huyu jamaa ako kwa kiti na ako na pesa. Leo ameita mawatchmen yote wamejaa State House. Jana alikuwa na masheikhs, juzi amekuwa na wazee ya nyumba kumi. Hii mtu amehangaika, amefika mwisho. Analia kwa mawatchmen, anasema mawatchmen mnisaidie. Amewapatia kila mtu 3,000. Sasa huko mawatchmen wakiongea wanasema hii ni kama Ol Kalou tu. Hii maneno ya Ol Kalou imetengeneza Kenya. Eh? Hii Kalau imetengeneza Kenya. Eh? Si ni Ol Kalou. Lakini Nakuru nataka Ol Kalou ilikuwa Marurume. Nakuru sijui kama itakuwa Marurume ama Githingithia. Eh? Githingithia. Eh? So nikimalizia ndio tuongee mambo ya nyumbani. Hii maneno ya usalama, mimi nataka kuambia William Ruto, Kenya umeharibu uchumi, umeharibu ukulima, umeharibu biashara, watoto wameuawa, kila kitu. Lakini tunakuomba kama ugali uko na utu kidogo imebaki, hii maneno ya usalama at least uache Wakenya wakae kwa amani, hata kama hawana chakula, eh? Hata kama hawana dawa, hata kama watoto hasomi, at least wakuwe na amani. Because sasa polisi ya Kenya, huyu DCI amekuwa ni mtu ya cover up. Eh? Kuna ile daktari aliuawa pale juzi anaitwa Dr. Victoria. During the day apigwa risasi na polisi. Sasa mimi nikiambia tourists mjihadhari, kama daktari anauawa in broad daylight, how safe are tourists? How safe are investors in this country? Juzi hapo Ngong Road kulikuwa na bash hapo, goons wamevamia watu 2 hours.
So hapo kama sijakosea, nadhani kitu cha kwanza ambacho Riggy G anajaribu kuambia watu ni kwamba tusukume kabisa, tushindane huku chini. Wacha huku chini tupambane tu, let's compete. Wacha tushindane. Wewe kama unadhani wewe unajiamini Meru, wewe jiamini Meru, piga hiyo Meru, chukua. Mimi kama naamini Kirinyaga ama Nyeri ndo napigana kabisa nihakikishe niko nayo. Sio kama tunaelewana. Yaani sukumeni mimi nisukume, but tukimaliza twende tukae hotelini tukubaliane kwamba sasa tushapambana, tushapigana, kila mtu tunajua nguvu yake, nao wewe kaa hapa, huyu kaa hapa. I think that's what Riggy G anatafuta right now. Kwa hiyo ile swala la Mount Kenya lile, Rigathi Gachagua kuipambania Mlima Kenya, hiyo mimi niliwaambia that's what's happening right now, kwamba lazima atapambania mpaka dakika za mwisho, kwamba hii mlima inanitambua, na after that akikaa na wewe kwenye meza, ay, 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 ay. Hapo inakuwa ni story nyingine baba. Yaani hapo unamsikiliza upende usipende. So I think number one thing ambayo anafanyia kazi Riggy G ni kuhakikisha mlima inakuwa sawa, na ndio maana anaambia wenzake tushindane. Alafu ndo kitu cha pili ambacho unatakiwa kujua ni kwamba kushindana hakuna kushindana ya kubembelezana, lazima watashambuliana. Kama ni kushindana, sio kushindana ya urafiki, lazima watu washambuliane, lazima huyu anaambia wale hivi, sisi ndo tunaweza, nyinyi ni wadogo, nyinyi hivyo. So I think wale sasa wale washakuwa watu wazima kiasi cha kwamba wanaona kama ni madharau. But Riggy G anataka iwe competition, nipige nikupige, but baadaye tutaenda kukutana huko juu tuone namna ambavyo tunamtoa William Samoei Ruto. But wale wengine wanahisi kama haiwezekani. Na by the way, vita tayari ishakuwa kubwa, ishaenea by the way. Ishaenea. Nimeona watu wa Uhuru huko, watu wa Matiang'i wakishambulia Rigathi. But again tena nimeona watu wa Rigathi upande huu mwingine wakishambulia watu wa opposition na watu wengine. So ni mashambulizi sasa ishaanza. Na mimi naomba isiende sana hii story. No, angalia hizi videos.
I would like to tell His Excellency Rigathi Gachagua, you are the biggest impediment to the unity of the opposition of this country. Wewe wacha majivuno na kiburi, kudharau viongozi wengine wa upinzani. Uko Meru umetuambia sisi watu wa Linda Mwananchi ati tusikuje kule Meru, ati wewe uko na candidate. Pia Linda Mwananchi wako na Kawira. Matiang'i hapa ako na Peter Munya. Wewe jiheshimu kama kiongozi wa upinzani. Wakikuyu ni watu wazuri, lakini wewe unaleta majivuno na kiburi, na hatutakubali uendelee kudharau makabila madogo madogo, sivyo? Na wewe Rigathi, mimi kama kiongozi wa upinzani ninakuambia hivi, kabla utoke kwa serikali, sisi tayari tulikuwa kwa upinzani. From 2023 nilikuja ofisi yako mkiwa na Silvanus Osoro, nikakwambia wewe na Ruto mtakuwa one term, na sasa umetoka serikali unataka kuja hapa nje kutupanga. Tunakuambia lazima tukae kwa meza tuheshimiane, ndio tuweze kutoa huyu Ruto, sivyo? Nyinyi mtakubali Rigathi Gachagua aendelee kujipiga kifua? Wewe Rigathi, tunakuambia heshima si utumwa. Ninajua utanijibu na nitaendelea kukujibu. Wewe naona ni kama unataka Ruto arudi. Nyinyi mnataka Ruto arudi kama rais? Kwa hivyo tunamwambia wewe Rigathi, hebu jiheshimu, heshimu kina Munya, heshimu kina Muturi, heshimu Matiang'i, heshimu Kalonzo.
Kwamba Tutaafikiana kwa sababu Wakenya wanataka tukae pamoja. Ama hamtaki tukae pamoja? Mnataka tuungane. Na kutuunganisha lazima iwe ni kuvumiliana, na ninawaomba viongozi tafadhali. Ninawaomba sana kwa unyenyekevu. Wacha tu tuzungumze polepole katika mambo haya. Kama ni principal, mimi nitazungumza na hawa wenzangu polepole. Ninawaheshimu wote, na mimi nina imani kwamba tutasikizana nao, na ikifika wakati wa kutoa uamuzi, Mwenyezi Mungu atatusaidia, na kuna Wakenya wengi ambao wako na ujuzi wa kuunganisha watu.
I wanted to comment about the ongoing noise in regards to the United Opposition. Mafuta yangu ni kidogo, mi mtu mdogo sana DCP. But I want to urge our fellow MPs and our principals who I have seen boldly and candidly speak out and they are bashing our party leader, DCP Rigathi Gachagua. We want to tell them, unless you mean otherwise, if you are strongly behind the one-term movement, none of you would dare raise their arm, fight Rigathi Gachagua, and at the same time you want to fight William Ruto. You are sympathizers of William Ruto, and if it's otherwise, I want to plead with you that we calmly allow our principals to discuss issues if they are there internally and solve them internally, because a house that is divided will fall. Any person who is bashing the work that is being done by the Rigathi Gachagua in the mountain, in open rallies like I saw today, you obviously mean you want Ruto to become a two-term member, to become a two-term president. Therefore, I want to ask our members in the DCP fraternity, we remain calm, we continue respecting our friends in the other political parties and principals, but most importantly, that we avoid this bashing. Public bashing is not helpful. It does not help us. And for Christ's sake, I didn't see any noise when DCP won the Ol Kalou seat. The congratulatory messages were not as loud and strong as I'm seeing this noise in regards to how DCP wants to negotiate her way in or out of the next coalition. I think as a party and as a DCP woman leader in the DCP party, we are equally equal to task to go alone in the year 2027. Rigathi is equal to task to be a presidential flag bearer of our party and go win that election. The reason why our principles have come together is because we all agree. We all have one agenda, the agenda of taking William Ruto home. If that have changed, then I think that's the reason why people have resorted to roadside declarations, attacking and insulting Rigathi Gachagua. And therefore, I strongly condemn it. I want to ask that our principals put our house in order, put your members of parliament, senators and women reps and MCs together without attacking or insulting. Not that I don't have anything to say about the other principals. There is a lot I would say. The reason why I would restrain and respect them as equal partners with DCP is because I know we are united for a cause. And this cause is serious than ever, because you cannot defeat a one-man army, a man who has means, has resources, has everything that he requires. All he lacks is the public support. And therefore, for us to win public support, we must not look like we are divided. And therefore, if anybody has a problem with Rigathi Gachagua, the people of Mlima Kenya, please tell us to quit the united opposition. Thank you.
Sasa wakiendelea hivi, mimi nakwambia kitu kimoja, mtakosanisha watu. Watu wataanza kuchukua vipande, yani upande, mtu anataka huku, huyu anataka huku. Mimi wale mimi siwatambui hawa mimi, na hivyo tu. Sasa watangojea huyu akienda huku hatumpigii huyu hivyo, yani sasa watakuwa wamegawanisha watu. And hiyo ndo disadvantage ya kitu ambacho mnaona kikiendelea. Lakini pia mtapeleka watu wengine kwa William. There are some people ambao hata wataona sio lazima wapige kura, na hiyo ni kama win kwa William, kwa sababu watakuwa na watu wengine ambao wanamsupport, then nyinyi mtakuwa mna lose watu. So hawa ambao mtakuwa mmewa lose, si William ata celebrate, atasema basi the more wale watu wao wanashuka ni sawa, kwa sababu mi wangu wananielewa na uongozi wangu na nini, vitu vyangu ambavyo mimi nafanya. Sijui kama tunaelewana. Ya, mtafanya Ruto naye apate morali ya kuendelea kufanya hivyo vitu vyake. Lakini pia hizi ni zile signs za hata mkipata mtakuja kusumbuana. Mkipata wengine watajiona wakubwa, wengine watajiona wadogo, wengine wataonwa, wengine yani unaona vitu kama hivyo.
Yeah, so hizo ni signs na hamfai kuonyesha hizi signs mapema kwa sababu mnategemewa. Na moja kati ya vitu ambavyo vinafanyaga maserikali zisiende ni ugomvi, kila mara ugomvi, vita left, right and center. Kama Ruto anaga amani, yani akiamka ni vita huku, vita kule, inakuwa ni huwezi hata ukapiga nini, hauwezi ukapiga hatua. Lakini pia nyinyi wenyewe mtakataliwa. Nyinyi mnakuwa viongozi wa aina gani ambao hata mwezi mkakaa chini mkaongea hata lugha moja na mkasikilizana? Mbona msikae chini muongee, watu waelewe ni kitu kipi mnajaribu kusema? Sasa mnaona hapo kuna kuwa na issue. Yeah, so that's what's happening right now. Maoni yako sijajua ni gani kuhusu hizi story ambazo zinaendelea. Uniachie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu zaidi subscribe ili wewe uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. Kwa wale ambao by the way wanataka kushare, hakikisheni mnafanya hivyo kwa sababu waga mnanisupport sana. Mnaposhare tunafikia na watu wengi. Then kila kitu kinakaa vizuri, au sio? Bye bye.